Bei zimepanda kwa bidhaa nyingi tunazoagiza kutoka nje. Lakini kuna swala la upandaji wa bei za mafuta. Mafuta yamekuwa yakipanda nadhani toka mwaka jana katikati ya mwaka. Mafuta yamekuwa yakipanda. Tukachukua hatua ya kupunguza tozo ndani ya mafuta kwa mara ya kwanza ili kushusha bei ya mafuta kwa wananchi. Lakini mafuta yameendelea kupanda. Waziri akachukua hatua. Kipindi hiki cha pili mafuta yamepanda kwa shilingi 156 kwa lita. Waziri akaona nikitoa shilingi 100 yapande kwa shilingi 56 nitaleta unafuu ndani ya nchi. Lakini kwa bahati mbaya hakuangalia kwa upana zaidi kwamba ile ilikuwa tayari iko kwenye bajeti iliyopitishwa na bunge. Kwa hiyo kulikuwa kuna utata kidogo. Tumekaa kama serikali tumerekebisha. Ile shilingi iliyotoka nimeagiza irudishwe. Na kwamba tathmini tuliyofanya, hata kama ile shilingi tungeitoa kwa mwenendo wa upandaji wa bei ya mafuta duniani bado isingekuwa na impact, ila tungejikosesha kile ambacho tunakusanya. Kwa hiyo tumeamua shilingi irudishwe, lakini wabunge wenye maeneo yenu, mawaziri mnaosimamia sekta, waambieni wananchi ukweli. Vita ya Russia na Ukraine imepandisha sana bei ya mafuta. Na mafuta yanapopanda ndio kila kitu kinapanda. Nauli zitapanda, usafirishaji wa bidhaa zitapanda. Sasa hivi kutoa kontena kutoka China ya bidhaa kuleta Tanzania, wafanya biashara kwa wanalipa kwa kontena ya futi 40 nadhani dola 1500. Sasa hivi ni dola 8,000 mpaka 9,000. Hii inakwenda kuingia kwenye bidhaa nazozileta.
Nukta TV,